Bana, hii ni Meru24 channel ulipo tupo. Ikumbukwe kwamba siku ya jana kilifanyika kikao cha 10 katika kuahirisha bunge la 12 la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania jijini Dodoma, na spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Tulia Ackson aliweza kuzungumza baadhi ya vitu vingi ambavyo vinapaswa wabunge kuweza kuvizingatia wakiwa wanauliza maswali ama wakati wakitaka kuweka hoja zao mezani. Na hapa basi nataka nikukumbushe moja kati ya kitu ambacho kilizua mvutano baina ya wabunge ambaye ni Mwigulu Nchemba pamoja na Msukuma kwa siku ya juzi, lakini pia wakaenda kupata msaada mara baada ya spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kusimama. Hii ni Meru24, karibu tazame.
Miradi ya maji ni mitandao. Kwa hiyo tunapotaja kwa asilimia na wala hatutaji kwamba tumemaliza vijiji vingapi. Tunataja access ambacho tumefanya. Mheshimiwa Spika, kwenye wilaya moja ukiwa na vijiji 10 tu kati ya 70, wananchi hao wataishije kama hawana maji hata kidogo?
Sasa Mheshimiwa Waziri, umezungumzia mwenyewe hapo mtandao.
Kwa hiyo Mheshimiwa Spika,
Ulikuwa unamaanisha nini mtandao? Kwa sababu haimaanishi hawana maji kwa sababu wasingeweza kuishi, lakini sio maji ya mtandao. Yaani ni kwamba wanafata mtoni, wanafata pahala. Ndio hoja. Kwa sababu wewe unasema unamaanisha mtandao kwamba yeye vijiji anavyovitaja mtandao utakuwa kwake sasa asilimia zaidi ya 70. Ndio hoja yake.
Ndio ninachokisema na mimi hapa kwamba ukifungua Pandora ya takwimu itadailuti hoja ya msingi ya kibunge ambayo anatakiwa ataje vijiji vyake ambavyo havina maji. Lakini ukisema takwimu ambazo serikali inatoa kwamba zina mashaka, yani takwimu hizi kubwa za aina hii za vijijini na mijini kwamba zisiwe sawa, ni kitu kingine ambacho nilitaka tusiende kwenye takwimu hiyo.
Mheshimiwa Waziri, wewe ambacho ungemsaidia mbunge na wabunge wengine waliokuwa wanashangilia hapa ni namna ambavyo hizo takwimu zinazalishwa. Ingewasaidia wabunge lakini pia na mbunge, kwa maana ya kwamba unaposema zile asilimia 74 yako maeneo ambayo umefikia hiyo asilimia 74, lakini pengine yeye na jimbo lake ndo wako kwenye ile asilimia 26 ambayo hawamo kabisa. Kwa hiyo ungetueleza namna takwimu unavyozipata zile, ingemsaidia mbunge kuelewa kwamba hata yeye ule mpango ule wa kufika asilimia 85 kwa spidi anayoenda nayo Mheshimiwa Rais, hata yeye atafikiwa. Lakini kwa takwimu ziko sahihi, ila yeye kwake hajafikiwa kwa sababu hatujasema asilimia 100, tumesema 74. Hapa ungekuwa umemaliza mzizi wa fitina kwamba mheshimiwa kwako hatujafika, lakini sasa namna takwimu zilivyokaa na anavyoeleza, hata yeye kwa mrengo wake yuko sahihi, kwa maana kwamba ukisema asilimia 30 unamaanisha katika watu 10 watatu, si ndio? Ukisema 70 maana yake kati ya watu ngapi? Ndio na yeye anachoeleza, yeye kaamua kwenda huko, wewe ungempeleka kwenye takwimu zako. Hizo hizo za jumla, wewe ungeeleza sasa upande wako umezipataje? Kwa sababu ndio swali lake. Umeelewa sijui swali lake Mheshimiwa Waziri au nirudie? Ni hivi, yeye ungemueleza takwimu hizi Mheshimiwa mbunge huwa tunazitengeneza hivi na hivi na hivi, kwa hivyo ziko sahihi. Hata kama kwako hatujafikia asilimia 74, tumefika asilimia 74 kama taifa.
Mheshimiwa Spika, nilisimama hapa kwa sababu ndo nahusika na utoaji wa fedha. Ukipotosha taifa kuhusu takwimu na mafanikio makubwa kwenye sekta ya maji kwa sababu unaongelea jimbo moja ni makosa. Ukisemea takwimu za jimbo lako kama umetajiwa takwimu za Mbeya mjini, unaruhusiwa kuzipinga kwa kutumia jimbo la Mbeya mjini. Ndio utaratibu wa kiuchumi. Huwezi ukatumia takwimu za wilaya moja kuchallenge takwimu za nchi nzima, hujafika eneo lingine.
Taarifa. Taarifa mwenyekiti.
Na namna tunavyozipata, tunazipata kwa kuangalia miradi, kila miradi inayotekelezwa na targeted population, ndipo tunapopata asilimia.
Taarifa mwenyekiti. Taarifa mwenyekiti.
Kwa hiyo hizo ndivyo zinapopatikana.
Mheshimiwa Waziri, hoja iko pale pale. Nadhani hatujaelewana. Yaani ni hivi, kwa mfano, waheshimiwa wabunge, ngoja tusikilizane kidogo. Ukisema hivi, takwimu za mkoa wa Mbeya, watu wenye HIV, sawa, si huwa kuna zile takwimu asilimia sijui 9 ya wale watu walioko wapi? Na taifa tunazo takwimu kwamba taifa letu Asilimia ni ngapi? Kwa hiyo mheshimiwa mbunge kwa mchango wake, kwa sababu alikuwa anazungumzia nini? Momba kwake, na akataja za kwake yeye, akizichukua hizi za taifa akazipeleka kwake, anasema si kweli, ambacho na wewe unasema yuko sahihi, isipokuwa ambacho wewe unakibisha, ambacho na wewe uko sahihi kwamba kitaifa tumeshafikia asilimia zaidi ya 74 kama taifa, lakini kwako Momba hatujafika kwa sababu uko kwenye zile asilimia 24 ambazo bado hatujafika. Maana jamani, mimi ni mwanasheria, mimi sio mwanahesabu. Kwa hiyo nawasikiliza wote na najaribu kuweka maelezo kwenye takwimu zao wote wawili. Kwa hiyo wote wawili wako sahihi. Jimbo la Momba maji hayajafika asilimia 74, ndio hoja ya mbunge. Kitaifa tumefika asilimia 74. Mheshimiwa Waziri, hiyo iko sawa, si ndio? Kitaifa tumefika 74, lakini Momba hatujafika 74, ndio hoja. Kwa hiyo yuko sahihi, si ndio? Aya, takwimu za Momba yuko sahihi au hayuko sahihi? Za Momba, washa kisemeo, za Momba yuko sahihi, hayuko sahihi?
Mheshimiwa Spika, kwa maslahi ya muda nadhani Mheshimiwa mbunge akae na wizara ya kisekta apate takwimu za jimbo lake, alafu a challenge za jimbo lake. Lakini mimi ninachopinga, huwezi ukachallenge takwimu za taifa zima. Hizo takwimu ziko sahihi. Hiyo ndio position ya serikali.
Mheshimiwa Waziri, mimi mpaka hapa, mimi sio, wewe ni mchumi, mimi sio mchumi. Hebu nieleweshe mimi. Hebu nieleweshe mimi. Tukisema hivi, nchi hii watu wanaojua kusoma na kuandika ni asilimia 95, tunamaanisha nini?
Mheshimiwa Spika, ukienda hivyo ndo utaelewa vizuri. Iko namna hii. Tukisema nchi hii ina watu wanaojua kusoma asilimia 95, kama kuna kijiji hakina mtu kabisa anayejua kusoma na kuandika, hatuwezi kusema zile takwimu haziko sahihi.
Sasa wewe unachonibishia mimi maelezo kuhusu Momba ni kipi? Kwa sababu kijiji hicho ngoja, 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 ngoja.
Na mimi ninachobishia ni ile kusema takwimu hizi haziko sahihi.
Ngoja. Maana yake ni kwamba hata ukisema asilimia 95, maana yake upo uwezekano wa kijiji kizima kikawa kina watu ambao hawajui kusoma. Kwa hivyo hata wewe ukisema takwimu za maji ni asilimia 74 vijijini, maana yake liko jimbo nchi hii linaweza kuwa halina maji. Sasa mbunge amekosea nini kwenye hoja hiyo?
Mheshimiwa Spika, unachoongea na ninachoongea ni sawa sawa,
Sasa unanishangaza unapoendelea kubisha. Kama tunachoongea ni kimoja, basi umenielewa.
ni kimoja, tunatofautiana tu kuhusu takwimu za kitaifa.
Tuendelee basi. Hata takwimu za kitaifa hazijatofautiana kwa sababu ndio uhalisia. Yeye anatoka Momba ameeleza za Momba, wewe umeeleza za taifa, na yeye anasema hizo ulizoeleza za taifa kwake hazijafika, si ndio uhalisia? Hebu wataalamu wa hesabu, mimi ni mwanasheria jamani.
Mwenyekiti, tuwasaidie mheshimiwa.
Wataalamu wa hesabu andika vizuri.
Mheshimiwa, tuko hapa. Taarifa mwenyekiti.
Aya, naona wataalamu wa hesabu wanataka kunisaidia na wako wengi hapa. Nitawapa nafasi wawili. Mheshimiwa Kasheku Msukuma.
Nakushukuru sana mheshimiwa, naona taaluma kidogo zimegongana, inabidi daktari nisaidie kuokoa jahazi. Mheshimiwa Spika, jibu ni jepesi. Tunamwomba Mheshimiwa Waziri asipaniki. Kwa mujibu wa maelezo ya mbunge wa Momba, yeye analalamikia jimbo lake. Na ulichouliza Mheshimiwa Spika kwamba katika 74 na 25 zilizobaki, 75 na 25 zilizobaki, jibu ni 26, jibu ni jepesi tu kwamba ili afike kwenye 100 bado yuko kwenye 26, wala umizi akili. Lakini kupata takwimu za nchi nzima Si kwamba wote tuko 74. Mimi kwa mfano jimbo langu liko asilimia 25. Ukijumlisha unapata zote. Sasa mnachogombana ni nakushukuru Mheshimiwa Spika, na hii ndio busara ya Dokta wa akili.